Karibu katika ibada ya Anza Siku na Bwana, na leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia katika mfululizo wetu wa somo hili la vyanzo vya mateso. Tumeanza jana na tukawa ile sehemu ya kwanza kabisa ya mateso ya matengenezo, na tukaeleza dhahiri kabisa ya kwamba haya mateso ya matengenezo hayajalenga kumuua mtu, bali yamelenga kumtengeneza mtu ili aje kuwa mtu fulani, ili aje kufanya kazi fulani. Kwa hiyo kuna kitu lazima kitengenezwe ndani yake ili atakapoenda kuwa mtu fulani ama atakaenda kuifanya kazi fulani, basi aifanye akiwa yuko safi kabisa, kwa sababu haiwezekani ukawa mchungaji kabla ya kutengenezwa kuwa mchungaji. Utengenezwe kuonana na watu mbalimbali, utengenezwe kuonana na watu tofauti. Kama mimi ni baba na watoto wengi wa kiroho, matajiri, maskini, waliosoma na ambao hawajasoma. Sasa wote niweze kuwasikiliza kwa usawa, pasipo kujali fedha zao, pasipo kujali elimu yao. Kwamba umsikilize mtu, unaweza kukuta mtu mwingine hawezi kueleza mambo yake vizuri, kwa anaweza akaeleza hata nusu saa hapo, lakini ingempata mwingine hilo alilokuwa analielezea labda ni la dakika moja tu, lakini ataeleza na muda mwingine labda mpaka kupata unachotaka kukipata ili uweze kumsaidia ni mpaka ufanye kwa kumhoji maswali, na huku je kumefanyaje, na jambo hili je limefanyaje, na muda mwingine unamuuliza baadaye anagoma, lakini Roho Bwana anakuambia kuna hiki. Lakini haya mambo yote ni lazima utengenezwe kama mchungaji ili uweze kuchukuliana, la sivyo utapenda kuongea na watu fulani ambao unapenda waongee hivyo, na mtu fulani mwenye udhaifu huo utashindwa kuongea naye. Sasa mchungaji hatakiwi kuwa hivyo, anatakiwa aongee na watu wa namna yote ile. Kuna mwingine amesoma, unakuta mwingine unaongea naye ana tatizo, lakini ni PhD holder. Huyu mtu ameshaandika mambo makubwa na mavitabu, hata anapo present shida yake anakuambia, mchungaji, naomba unisaidie, nina 1 2 3, kuna hivi na hivi na hivi. Unakuta hata namna ya kumsaidia unamsaidia kiurahisi, tofauti na yule mtu ambaye hajasoma. Lakini unapokuwa mchungaji unatengenezwa kuwahudumia wote kwa furaha. Sasa hapo ndipo lazima ishu ya matengenezo ije. Uweze kukaa na mtu, msikilize, umvumilie. Muda mwingine anatoka nje anarudi, unaendelea kumsikiliza, uendelee kumjenga kiroho. Muda mwingine unamwambia leo usifanye hiki, kesho anakuja anambia, mchungaji, samahani, yaani ulivyoniambia tu pale nisifanye, ndio nimeondoka nimeenda kufanya, ni kama ulinituma hivi. Sasa katika hali ya kawaida mtu kama ukutengenezwa, unaweza kwamba shauri lako wewe hujipendi, nimekwambia hiki na umeendelea kufanya. Sasa mchungaji hutakiwi kuwa hivyo. Mchungaji ni kama mtoto anavyoweza kuchafuka, halafu mama anamuosha tena, anarudi kuchafuka, anamuosha. Maana ndivyo Mungu alivyo. Kama Mungu angehesabu maovu yetu, ni nani angeweza kusimama leo? Mtu anakuambia nimetoka kuzini leo, unampa counseling, unamsaidia, unamuombea, unamuongoza na sala ya kutubu na unamuombea. Anakuambia yani jana ulivyomaliza kuniongoza sala ya toba, yani nikapigiwa simu hapo hapo tena nikajikuta oho, tayari tena. Unarudi tena unaendelea kumuombea. Sasa ni mpaka uwe na moyo wa kichungaji. Sasa kuna watu ambao labda unajiita tu mchungaji lakini hukuandaliwa kwa issue kama hiyo. Ni rahisi sana kuweza kumjibu vibaya mtu ama kuweza kuonyesha hisia. Mchungaji ukisha nyanyua hisia tu tayari kuna shida, kwa sababu mchungaji unatakiwa utembee rohoni muda wote, kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Yaani kipindi unamsikia mtu anaongea na wewe uwe unasikia kutoka kwa Roho wa Bwana, unampa majibu, unampa, yani lazima uwe unasikia. Kwa hiyo mtu anayesikia hawezi akainua hisia zake. Kwa hiyo ni lazima utengenezwe. Lakini kuna wengine wamepitia situation ngumu sana kwenye ndoa. Unakuta anakuja mume wake hivi, kesho anakuja, lakini kumbe anatengenezwa awe na moyo wa kusamehe. Hajalenga kwamba yule mume akutese maisha yako yote. Ujifunze kusamehe, ujifunze kuachilia. Sasa hebu niambie, ni nani atakayetumika? Ni mume ama ni mke? Kwa ukija unafundishwa, unasema katika hili Bwana anataka usamehe na kuachilia. Upo tayari kusahau? Upo tayari kusamehe? Upo tayari kutokukumbuka tena? Upo tayari kumpenda tena? Sasa hivi vitu vinahitaji kutengenezwa. Kwa unakuta mtu anatengenezwa katika moyo wa kusamehe, anapitishwa katika magumu. Lakini ukiangalia sio kwamba kuna mapepo pale.
Upo kwenye matengenezo. Matengenezo ni mateso ambayo yanatokea, lakini kwa lengo la kujenga, sio kukuua. Na hata ukipata mateso kiasi gani hufi. Mateso ya matengenezo hufi. Kuna mtu alikuwa anapata shida na ugonjwa ambao anaona kabisa huwa upone. Nikamwambia, nikasema ile naanza tu kuongea naye, Roho wa Bwana akaniambia, akasema huyo ana kiburi, huyo ni mkorofi, huyo binti ni mtata sana. Roho wa Bwana ananiambia. Alafu akasema hapo yupo kwenye matengenezo kwa sababu ndani yake kuna huduma. Sasa huyu mtu angekujaje kuja kuniona mimi kama mchungaji, kama mtumishi, kama ndani yake ule ugonjwa usingekuwa umemkamata? Kumbe huyu ugonjwa ulimkamata ili aje kusaidiwa. Sasa nikaja, alivyoniambia hivyo Roho wa Bwana, nikaanza kumwambia kusema, Bwana sikia, huu ugonjwa haujalenga kukuua na huu ugonjwa hautakufa. Ninaona uponyaji wako sio muda mrefu, lakini uponyaji wako una masharti, kwamba ili uweze kupokea uponyaji, endelea sana kumpenda Mungu, endelea sana kukubali wito wa Kristo Yesu, endelea, manake ndipo hapo ambapo uponyaji wake umejificha kwenye kutengenezwa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na kiburi. Lazima ukisoma katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 16, anasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hapo angalia, na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kiburi cha uzima. Unajua kiburi cha uzima ni ile hali ambayo mtu unajiona uko pekee, yani tayari kuna umejikamilisha. Ni kiburi cha uzima. Ile hali ya kuona ya kwamba ninahitaji hivi, ninamhitaji mtu akunisaidia hivi, ninahitaji nini Bwana, mimi nimekamilika. Ni kiburi cha uzima, kwa sababu ndani ya kiburi cha uzima hakuna hali ya unyenyekevu. Lakini unapokuwa mnyenyekevu ndipo Bwana anapokutumia. Kumbuka, Mungu huwa haangalii kitu kilicho kamili ili akitumie. Anaangalia moyo wa utayari, anaangalia kile kitu alichokiweka ndani, halafu anaanza kumtengeneza yule mtu kama vile yeye anavyotaka awe. Kwa sababu hakuna namna ambao mimi huwa nilikuwa nawaambia watu fulani, nilikuwa nawahubiri, anaambia nikijiangalia mimi hivi kuna sababu yoyote iliyonileta kwenye utumishi? Nilipangwa kabla ya misingi ya dunia kuwako kwamba nitakuja kusimama leo na Bwana ataachilia anointing isiyo ya kawaida, upako usio wa kawaida wa kutamka vitu kwa watu na vitu vikatokea. Lakini ili vitu hivyo viweze kutimia na hilo jambo liweze kutimia, lazima kunolewa kwa maumivu makubwa, kwa vilio vingi. Kuna kipindi unakaa unaona kama Bwana amekuacha. Kumbe Bwana anataka umwangalie yeye ili aachilie vitu. Sikia, kuna mtu baada ya kunielewa hili somo leo ndio itakuwa ni muda wake wa mwisho wa mateso yake. Kuna mtu atakayenielewa hili somo, uchumi wake unaenda kubadilika moja kwa moja, kwa sababu atajiandaa, moyo wake utarojeka, utapondeka mbele za Bwana. Ataambia Mungu, hata ukinipa utajiri, nipe utajiri uwezavyo, lakini sitakuacha Bwana. Nipe utajiri uwezavyo, lakini sitaacha kuliitia jina la Bwana. Tulishaona watu wako wepesi kuhudhuria mikesha kwenye maombi, anakuja ukimpigia simu, mchungaji, baba nipo hapa, unataka unitume wapi? Siku akishaoa ama kuolewa, unakuta tayari mikesha haji, maombi hahudhurii, ukimpigia simu muda mwingine anaweza respond na hivyo, lakini unakuta kumbe huyu mtu hakuandaliwa. Inatakiwa chochote kinachoingia kwenye maisha yako kisibadilishe trend yako na Mungu, ama kisibadilishe ile progressive, usibadilishe ule mwendelezo wako na Mungu. Ukishajitengeneza hivyo, kila kitu kinafunguka. Kama ulikuwa unaumwa, magonjwa yanaondoka. Kama ulikuwa unapitia ile umaskini, umaskini unaondoka. Yaani chochote ambacho ni mateso yatokanayo na matengenezo yanaondoka hapo hapo. Naomba unielewe vizuri sana. Hii ni shule ambayo nataka twende taratibu, alafu ukinielewa kuna uponyaji fulani utaanza kuingia kwa. Kuna namna fulani hivi ya matengenezo hautaumia tena. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi ninamiliki hela fulani, kulikuwa kuna matengenezo yake. Yaani labda namiliki kuanzia shilingi 10,000 hadi 100,000, kulikuwa kuna matengenezo ndio kutana nayo. Kuna kipindi nilikuwa namiliki kuanzia labda 100,000 hadi laki ngapi, kulikuwa kuna matengenezo. Hadi mtu unapofikia unamiliki milioni 300, 200, lazima kuwa kuna matengenezo.
Haiwezekani ukamiliki hela hii pasipo kutengenezwa na bado ukaliitia jina la Bwana, ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tukubali kutengenezwa ili Bwana atupeleke kwenye viwango vipya. Nadhani kuna jambo jipya linazaliwa na kuna elimu mpya unaipata ndani ya maisha yako, ambapo unaelewa katika kiburi cha uzima kuna vitu vitaondolewa, kuna hali itang'olewa. Hivi ninawahudumia watu ambao umri wamenizidi, nawahudumia watu ambao elimu wamenizidi, nawahudumia watu ambao utajiri wamenizidi, nahudumia watu ambao ufahamu wa mambo ya kawaida, labda unakuta unamhudumia mkandarasi, unamhudumia nani, vitu ambavyo mimi sivijui, lakini ndani yangu Mungu ndo amepitishia uponyaji wake kwangu. Yaani Mungu, mimi nimesimama kutumika nafasi ambayo Mungu angeweza kufanya, mimi ananituma kama mtumishi wake nifanye kupitia yeye kwa nguvu zake. Sasa huyu mtu kama hajapondeka ni ngumu sana kusubmit, ni ngumu sana kusema baba nimekuja. Akiangalia sasa baba ni umri amenizidi, hela amenizidi, akili ya mambo mengine ya kielimu amenizidi. Sasa ananiita baba kutoka wapi? Ni mpaka utengenezwe. Ukitengenezwa ni rahisi sana. Na ndio maana unakuta kuna watu wengine watu wazima, lakini ukiwaita wanakuja wanakimbia baba. Mpaka unaanza kusema unatamani kusema usikimbie, lakini unaona no, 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 no. Wasipokimbia huyu mtu kwa nini anakimbia? Sio kwamba anakimbia kwa ajili yangu mimi. Huyu mtu ameelewa ya kwamba mimi nasimama kwa nafasi ya nani. Anajua nikimuita mimi ni Mungu amemuita. Anajua kwamba kwa kukimbia kwake kuna muujiza anapata. Kwa hiyo unakaa kimya, huwezi mzuia asikimbie. Unamwacha tu, lakini unajua kabisa hapa amechukua, amepokea, amepokea. Yaani unaona kabisa anapokea ile anointing. Lakini hakuanza kukimbia tu, kuna mahali alitengenezwa. Lazima kuna sehemu alikuwa yuko katika hali mbaya, akaja, nilipomwekea mikono hapo hapo akapokea uponyaji, akasema he, hizi nguvu za Mungu zimetokea kwa huyu mtu. Hey, huyu ni baba, huyu kwetu ni mtumishi, huyu kwetu. Kuna matengenezo, kila kitu lazima utengenezwe. Usipotengenezwa kile kiburi kitanyanyuka. Ndio maana mtu mwingine anasema sasa brother, nimekuja na shida. Shida gani brother? Ninadhani huyo mtu ana shida, anakuja kwa Bwana, lakini anakuja kwa mikogo kama vile anaenda sijui kwa nani. Sasa mimi namwangalia, halafu nasema Roho Mtakatifu nini? Naambia huyo mwache aongee aondoke. Anaongea, baadaye anasema naondoka. Nasema sawa, anaondoka. Kwa sababu gani? Sina cha kumpa, lakini aliye ndani yangu amesema hatapewa chochote. Kwa sababu gani? Haja submit. Kwa kuna vitu vingine mtatengenezwa, unatengenezwa ili uweze kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo haya mateso ya matengenezo yana sifa zifuatazo. Mateso ya matengenezo, sifa ya kwanza, huwa mateso yanaondoka punde ambapo umeiva, ndio yanaondoka. Na mateso huwa hayaondoki kabla ya kuiva. Kwa hiyo utapitishwa mpaka uive ukae sawa, ndio mateso yanaondoka. Kwa hii sifa ya kwanza ambayo ni kubwa, kwamba mateso hayaondoki mpaka utengenezwe, na unapotengenezwa yanaondoka punde, hapo hapo yanaondoka, na siku hiyo unakuwa free. Kama leo hivi kuna mmoja ananielewa, halafu ghafla kuna ndani kuna hali ya kuiva ndani, halafu ghafla mateso yanamuondoka, ghafla yanaondoka. Kwa hiyo mateso haya huwa yanaondoka punde baada ya kuiva. Lakini pia haya matengenezo, sifa nyingine nilishasema hapo awali, hayana mapepo. Huwezi kusema ni mapepo, no, ni Mungu anaruhusu jambo fulani litokee kwa mpango wake, kwa kusudi lake. Kwa hiyo ni mateso ya wema, sio ya ubaya, ukiachana na yale mateso ya mapepo. Mungu akubariki sana. Najua utakuwa umeelewa kwa nafasi yako kujua ni kwa namna gani unapitia hayo unayoyapitia, na ujue ya kwamba yamkini, maanake sio mateso yote ni ya matengenezo, lakini utaangalia tu maisha yako, halafu utajua yamkini hayo ni mateso yatokanayo na matengenezo. Halafu utajipa moyo, utaanza kukimbia. Badala ya kutembea, utaanza kukimbia ili umalize mwendo wako haraka na uishi maisha ya ushindi. Mungu akubariki sana na kupenda sana, na nadhani leo itakuwa ni maisha yako mazuri kabisa ya kutamani kung'oka mahali ambapo ulikamatwa kwa muda mrefu, ikiwa ni sehemu ya matengenezo. Na kesho tutaendelea na mateso yatokanayo na dhambi. Mateso yatokanayo na dhambi tutaendelea nayo kesho. Jipange vizuri kabisa, andaa moyo wako. Maandalio ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Jiandae kabisa kwa ajili ya kesho. Anza siku na Bwana katika ungwe ya pili, ama katika ile namba 2, mateso yatokanayo na dhambi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtu huyu anayenisikiliza, anayenitazama, anayenifuatilia na kuifuatilia series hii, e Bwana. Kwa sababu ameamua kuifuatilia series hii, e Mungu, ninaomba umponye, ukutana na haja moyo wake. Aliye na udhaifu akapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Aliye na mateso, mateso yakaondoke kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Kama kuna kitu umekishuhudia, unataka kutushuhudia watu wote ambao tuko madhabahuni hapa na wale ambao wanatufuatilia, ungetamani utoe ushuhuda wako, basi utatumia kwa namba zilizopo hapo kuweza kutuma ushuhuda wako, na ukiutuma ushuhuda wako tuambie kama tunaruhusiwa kusema ushuhuda wako hapa na kulitaja jina lako, ama kama hutaki litajwe jina lako, yatajwe tu yaliyojiri. Toa maelekezo vizuri ili tusivuke mipaka. Mungu akubariki sana, na nitakuwa na simu hii kesho kwa ajili ya ushuhuda. Mungu akubariki. Amen. Uwe na siku njema.